Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Benin, na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kiliweza kwenda Benin kwa ajili ya shughuli moja tu ya kwenda kulipa kisasi katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu kucheza kombe la dunia Qatar kwa mwaka 2022. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimefanikiwa kuondoka na alama tatu mbele ya Benin, ambapo mchezo ulikuwa ni wa kukata na shoka, lakini katika dakika ya 6 mchezaji Simon Epigodi Msuva, baada ya kutumia juhudi binafsi kama professional player anayecheza soka la kulipwa katika klabu ya Wydad Casablanca, akaisaidia timu ya taifa ya Tanzania kupata ushindi wa bao 1-0, ikidhihirisha kwamba kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimedhamiria kufanya vizuri katika mashindano haya ya kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia. Baada ya mchezo kumalizika, tunaona kikosi hiko kimeweza kuondoka na alama tatu, huku wachezaji wakitokwa na jasho jingi kwa nguvu ambazo waliweza kutumia kulizuia goli ambalo walifungwa lisiweze kusawazishwa. Kabla tujaendelea mbele, kati ya mchezaji Aishi Salum Manula, Kennedy Juma, Novatus Dismasi, Patrick Israel Mwenda na Simon Epigodi Msuva, nani aliyekuvutia siku ya leo? Ni mchezaji gani unamchagua kuwa man of the match katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Benin? Ifahamike, baada ya mchezo kumalizika, tunaona sasa Tanzania wao ndio vinara katika grupu J wakiwa wamecheza michezo minne, basi wameshinda michezo miwili, wamedraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, na wamefunga mabao 5, huku wao wakifunga mabao 4 na wana alama 7 zinawafanya kuwa kileleni. Na kwa upande mwingine kikosi cha timu ya taifa ya Benin wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo minne, wana alama 7, huku DR Congo wao wamecheza michezo mitatu, wana alama 5, na Madagascar wao wamecheza michezo mitatu, wana alama 0. Huyu ndio timu ambayo inaonekana kuwa dhaifu zaidi katika mashindano haya ya kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia. Sasa ifahamike, baada ya mchezo kumalizika, kwa sasa tunaona kikosi cha Tanzania kitajiandaa na mchezo dhidi ya DR Congo utakaofanyika tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo nafasi ya Tanzania kushinda ili waendelee kujiwekea nafasi nzuri ya kufuzu kombe la dunia. Sasa ifahamike, baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kumshuhudia aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, kwa sasa ni afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na kikosi cha Tanzania kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Benin. Baada ya Tanzania kupoteza mchezo ule wa kwanza dhidi ya Benin, maneno mengi yaliweza kuibuka, na kwa upande mwingine Manara aliweza kuwatetea wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Sasa siku ya leo ameweza kukumbushia kidogo kilichotokea huko nyuma, na baada ya hapo akatoa neno. Manara anasema hivi: baadhi ya waandishi wetu wanapaswa wawe na heshima kidogo na wachezaji wetu, hususan wale ambao kwa kiwango kikubwa washaacha alama kwa nchi hii ya Tanzania. Haieleweki kabisa utusingizie Watanzania kwa uongo na utovu wa nidhamu kwa nahodha wetu, kisa ni interest zenu. Samatta ni mchezaji mkubwa na anafanya kila kitu uwanjani kuisaidia nchi yake ipate ushindi uwanjani, yeye na wenzake, lakini hakuna namna Stars kushinda kila siku. Msisahau tumedroo away na Congo DRC na pia tuliwafunga Madagascar na bado tunao uwezo wa kushinda away dhidi ya Benin. Yes, tusiwe hodari kwa kuwakosoa tu na kuwaponda watu waliotenda haki. Soka letu ni kuwakatisha tamaa mashujaa na mawaria wetu kutostahili kukemewa vikali. Lau ningekuwa karibu muuliza hilo swali, makofi yangemhusu walau mawili hivi. Alhamdulillah. Haya ni maneno ambayo Manara aliweza kuyaposti kipindi cha nyuma, ambapo kuna mwandishi wa habari alikuwa akimuuliza Mbwana Samatta kwamba inaonekana katika timu ya taifa ya Tanzania hajitumi kama na kule katika klabu yake ya Royal Antwerp. Ndo Manara aliweza kumuuliza hivyo, kuongelea hilo swala. Lakini siku ya leo anasema hivi: ukisoma aya ya 4 inakupa majibu ya halisi ya football ilivyo. Haya 4 inasemaje? 4 inasema hivi: msisahau tumedroo away na DR Congo na pia tuliwafunga Madagascar na bado tuna uwezo wa kushinda away dhidi ya Benin. Kwa hiyo ndio haya 4 inasema hivyo. Maana akaendelea kusema hivi, watu tunaoamini kikweli kikweli katika aina ya matokeo kwenye michezo huu Huwa hatupati shida, tatizo ugeni tulionao kwenye soka nchini. Siwasuti, lakini lazima tuambiane ukweli, zipo wapi zile video na klipu za kumlaumu Msuva kwa kukosa goli kwa Mkapa kwenye last game? Muwe na heshima nyie wageni mliokuja, mlioujua mpira kwenye Google na mitandaoni. Ndegeles. Ni maneno mazito hayo Manara akiongelea kwa ukali baada ya kikosi cha timu ya taifa kupata ushindi mbele ya Benin, tena ugenini wakiwa na mashabiki wao. Dondosha maoni kwa upande wako, nini mtazamo kuhusiana na sakata hili baada ya Manara kuongea hivi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.